Gachagua hawezi simama. Wakati wa Gachagua iliisha, alishaimpeachiwa. Wachane niwaambie ukweli, na huu bado ni shetani, anaweza ua watu. Gachagua akienda pale hivyo ataua watu. Wachane mimi niwaambie, kumbukeni wakati akiwa DO. He was a DO long time ago. Aliangusha watu wote huko Nakuru. Huyu ni the same. Huyu mtu tu ni hasira ako nazo juu wakati alifukuzwa akiwa DP. Alifukuzwa juu alikuwa DP. Wakikuyu tujichuneni masikio. Na tumechoka na wewe Gachagua. We are done with you Gachagua. Ni wakati urudi kwako kio jana tuongoze Central. Na tuna naitwa Kagikuyu Godha tena. Nataka niongelee historia ya Central. Nasikia saizi mnaongea mambo nyingi sana juu ya chama yenye imefunguliwa juzi. Mtaacha kuongea ujinga wenye mnaongea. Gachagua mwenyewe ndio naona unajipenda sana. Hautaki chama zingine zifunguliwe. Wacha tuongee tu ukweli. Ndindi Nyoro was a right ya kufungua chama venye iko. Wacha nikuambie. Kwani wewe ndio unataka wewe mwenyewe ujinini pale mlima? Tuvunje chama zote tuziweke kwako. Hata sisi wengine tuko na right ya kujua njia yenye tunataka kufuata. Kama ni Ndindi ni Ndindi. Jua hata hii Kenya utawaiongoza wewe. We miaka yako ya kuongoza imeisha, ni wakati wa vijana. Wachana kijana ongoze. Ndindi Nyoro anapiga wise thing. Hata tukiweka Ndindi Nyoro juu ya meza na wewe itakuwa ni ngumu. Angalia Ndindi Nyoro speech yenye anaongea kwa rally na uangalie yako. Yako iko na matusi tupu tu. Matusi matusi, na ndio nakuita kehe. Unashindwa hata kumonalize watu vizuri. Wewe unaamua ukalie watu vyenye unataka. Wewe ni dictator, you are a big dictator. Wewe unataka kuvunja chama za watu, ukiwaita ni mamol, unawaita tu wheelbarrow, tu gonia. Ni wakati wa kukuambia hata wewe yako ni gunia. Eh? Yako ndio gunia ile kubwa. Because wewe unaweza kuwa unafanya na Ruto kazi. Unafanya na Ruto kazi. Wakikuyu wachaneni niwaambie ukweli. Ni high sense tuongee, tutafute mtu mwenye anajua kenye anafanya, mtu mwenye tumeona kwake akifanya maendeleo. Tebu enda Kiharu, hata sisi Wakikuyu tuko na right ya kusimamisha kiongozi, si kupimo pimo na watu hapa kila siku. Gachagua yeye mwenyewe anajipenda na hatutaki watu wanajipenda. Tunataka viongozi wenye wanajua kenye wanafanya, mwenye anajua ataingia kwa People's Party. Hiyo ndio chama yenye tunataka kama Wakikuyu. Tunataka chama itaenda worldwide, si chama inaongelewa tu hapa Mt Kenya peke yake. Mtu anajipenda yeye mwenyewe kwa Mount Kenya. Tumechoka kama Wakikuyu, tumechoka na Wakikuyu. Wachaneni waambie ukweli, angalieni mtu mwenye atawa control, mtu mwenye anaenda kuweka in the next meza, mtu mwenye atabargain juu yenyu. Hata sisi Wakikuyu tunaweza simamisha mtu wetu, eh? Tunaweza simamisha mtu wetu. Ni wakati wetu hata sisi tuende juu ya meza tukuwe na bargaining power. Gachagua hawezi simama. Wakati wa Gachagua iliisha, alishaimpeachiwa. Wachaneni niwaambie ukweli, na huu bado ni shetani, anaweza ua watu. Gachagua akienda pale hivyo ataua watu. Wachaneni mimi niwaambie, kumbukeni wakati akiwa DO. He was a DO long time ago. Aliangusha watu wote huko Nakuru. Huyu ni the same. Huyu mtu tu ni hasira ako nazo juu wakati alifukuzwa akiwa DP. Alifukuzwa juu alikuwa DP. Wakikuyu tujichuneni masikio na tuangalie penye uongozi wetu tunaweza ipeleka. Tuangalie uongozi wetu tunataka ikuwe wapi. Kama ni People's Party, tuamue nini People's Party. Ni wakati wa kujua People's Party ndio chama kubwa, chama yenye inaweza tuokoa kama Wakikuyu. Tuache kuangalia DCP. DCP si chama. Hii DCP inaumiza watu wengine, inawafinyilia watu wengine. Angalia, nimefinyilia kina Muturi. Ni ukweli tunasema watu waingie kwa viwanja, na ni wakati Ndindi Nyoro ameshaanza kuingia kwa kiwanja. Huyu Kehe, huyu Kipi, huyu mjinga, mtu ajielewi, anataka kufinyilia watu sana, na tunasema utafinya wengine makende. Hata wengine ni wanaume, wacha waingie kwa kiwanja kama wanaume wengine, na wameamua kuingia. Na Ndindi Nyoro umeamua kuingia kama wanaume wengine, waonesha uwezi finywa makende. Ye Gachagua venye anajifanya ndio anajua kufinya makende ya wanaume wengine, hata yeye tunajua kufinya yake. Ni wakati ya kuoneshana viongozi ni akina nani. Ndindi Nyoro ni kiongozi ule, hata ni speech ako nayo ya maana na anaonesha penye Kenya ataipeleka.
Akiamua ni kupeleka Kenya, ataipeleka juu ya meza, itaenda penye inaenda. Atasaidia Wakenya wote. Mimi naona Kenya itarudi penye ilikuwa, tukiweka kiongozi mwenye amesomea vitu za maana, si kiongozi mwenye hata hajasoma, hata hajui shule. Eh? Wamunyoro wakiwa na huyu sijui huyu mwingine shetani huyu mwingine mwenye hata jana anashindwa kujibu maswali, anashindwa kujibu maswali za SHA, anashindwa kuongoza mambo ya SHA pale. Hivyo ni wakati tujue, ni wakati wa vijana, ni wakati wa kina Sifuna, Babu Owino, akina Ndindi Nyoro. Hao ndio vijana wenye tunataka, wa vijana wenye wanajua ukabila iliisha hii Kenya, vijana wenye tunaona watadeliver, wenye wataongoza hii Kenya itakuwaje? Si huyu Kehe, si huyu koti kubwa ameshindwa na kazi yake. Huyu tunaweza mpatia kazi ya kuendelea kuwa DO kwake kwa kijiji. Hiyo ndio kazi yenye ako nayo. Nimekuambia Gachagua, your work is done. Go back kwenyu nyumbani. Wazee wote murudi kwenyu, tumechoka na nyinyi. Watu wote, huyu Asigoi aende kwao, au wengine wote warudi kwao. Wenda Wamunyoro, tumechoka na wewe. Ni wakati wa Murang'a iongoze hii Kenya. Na Ndindi Nyoro, tuko na kura yako. We ni wewe, we ndio the only person tunataka. Hatutaki wajinga wengine. Tumeamua People's Party na ninaweza simama na People's Party kama MCA pale hivyo nini Kandara, Ithuru Ward, ndasimama na People's Party na ninasema People's Party power. Hiyo ndio kiongozi mwenye tunataka wa People's Party. Hatutaki uongozi wengine wenye wanajipenda wenyewe, wakiambia watu wavunje chama zao na chama zao hata kwake kwenyewe alishindwa kufanya maendeleo, hakuna maendeleo kwake amefanya. Huyu mzee akunywe bangi na aendelee kutulia kwake na akiochi mapono. Hizo ndio tabia zenye ako nazo. Tumechoka na wewe Gachagua. We are done with you Gachagua. Ni wakati urudi kwako, kijana atuongoze Central, na tunasema ni Ndindi Nyoro siku zote.